Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mchana mwema. Yesu ametenga nafasi hii ili ya kwamba tukaweze kukutanika mbele zake ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
The Bible tells me in the book of Psalms 107 verses number 20, the Bible says that he sent his word that it may heal them and deliver them from destruction. Hallelujah.
Amen.
I believe this afternoon ya kwamba Mungu ametuma neno lake ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa. Amen.
Amen.
Tukapone na tukaweze kuokolewa kutoka kwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hesabu siku ya leo ni siku iliyo ya baraka. Hesabu siku ya leo ya kwamba Bwana ameiandaa. Daudi akasema ya kwamba nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba na Daudi alicheza na akacheza akafurahia Bwana hadi mavazi yake yakaanguka. Haleluya. Kwa hivyo ni jambo lililo la busara ya kwamba Daudi akasema ya kwamba nalifurahi nilipoambiwa nende nyumbani mwa Baba, kumaanisha ya kwamba katika nyumba ya Baba kunamo amani na katika nyumba ya Baba kunamo baraka. Haleluya. Kwa hivyo ina maana ya kwamba siku hii ya leo kuna baraka katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kuna baraka katika nyumba ya Bwana siku ya leo kwa ajili yako. Sijasikia imeni yako.
Amen.
Haleluya. Mimi nalifurahi sana nikipatikana katika nyumba ya Bwana, kwa maana katika nyumba ya Bwana hakuna majuto. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Methali 10:22, maandiko yanasema ya kwamba baraka za Bwana zafanya mtu kuwa tajiri na hazina majuto wala hazichanganyishi na machungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati ambapo unapotembelea nyumba ya Bwana, wakati ambapo unapotembelea nyumba ya Bwana ama madhabahu ya Jehova, ina maana ya kwamba kuna baraka ya Bwana ambayo haina majuto.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba siku ya leo wapendwa, ya kwamba kuna baraka iliyo ya ajabu. Hallelujah. We have a special blessing for you, and this blessing can never be tempered by anybody. It can never be shortchanged by anybody. The devil has no power and authority to shortchange your blessing. Hallelujah. Therefore your blessing will be your blessing.
Hallelujah.
And I believe today that this is the day. Hallelujah. Leo ni siku ambayo Bwana ameiandaa. Mwimbaji mmoja akaimba akasema ya kwamba I put you in front of my enemies.
You are all that matters.
You are all that matters. I put you in front of my enemies. You are all that matters. You are all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I put you in front of my destiny. You are all that matters. You are all that matters. I put you in front of my destiny. You are all that matters. You are all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I put you in front, Jesus, and I make room for you and I, Jesus. Hallelujah. Ninakuweka mbele zangu, Bwana, na ninatengeneza mahali pangu na wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati ambapo unapotengeneza mahali kwa ajili ya Jehova, unapotengeneza nyumba yako, unapotengeneza moyo wako kwa ajili ya Jehova, hakika hataweza kukuacha na hataweza kuaibisha, kwa maana he matters a lot. Hallelujah. Hallelujah. He matters to me kwa maana nilitoka katika background ya umaskini na Bwana amenibariki. Siwezi kusema ya kwamba ninaishi bado katika umaskini. Bwana amenibariki na amenipa uhai na uzima, na bado anazidi kuniendeleza. Naamini katika huyo Bwana ya kwamba anaenda kukuinua na anaenda kupatia baraka ambaye haitakuwa na majuto. Haleluya! Kuna watu wamebarikiwa lakini wako na majuto. Kuna watu wamebarikiwa na mali lakini hawalali. Kuna watu wamebarikiwa na mali hawakuli. Lakini wewe ambaye unayemjua Jehova, wewe ambaye umeokoka na kumjua Yesu, maandiko yanasema katika Methali ya kwamba baraka ya Bwana inatajirisha na haina majuto. Ina maana ya kwamba hautaweza kujuta katika baraka za Jehova.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because he matters. Hallelujah. Today I want to speak about the favor of God. My message today is about the favor of God. The favor of God. And before I speak this word, kabla nikaweze kuhubiri hii habari njema, kwa maana kila ambacho mimi natafuta katika maisha ni ile favor ya Bwana. Hakuna jambo lolote ambalo nalolitafuta. Nikiwa na favor ya Bwana nitakubalika mbele ya wanadamu. Nikiwa na favor ya Bwana nitakubalika mbele ya serikali. Nikiwa na favor ya Bwana mahali niendapo nitakubalika. Nikiwa na favor ya Bwana hata maadui wangu watanikubali. Haleluya! Kwa maana favor ya Bwana ni kitu kilicho cha maana. Hallelujah. What is favor? Mzungu katika dictionary ana define favor ya kwamba favor is an act of kindness beyond what is due or usual. Favor is an act of kindness beyond what is due or usual. Or we can also define in a dictionary way, inasema ya kwamba it is an approval, support or liking for someone or something. Or in another version it says, favor gives someone something desired. And sometimes it is called grace. Bwana Yesu asifiwe. Somebody to give me the Esther chapter number 2 verses number 8 to 9. Somebody to give me Esther chapter number 2 verses 8 to 9. Hallelujah. Somebody to give me Esther very quickly. Chapter 2 verses 8 to 9. I want to speak about favor. The favor of God means ya kwamba heaven helps you in your matters. Heaven helps you in your matters. That means ya kwamba heaven will come down in your rescue in anything, in any matter that you present before God. Heaven will be a witness upon that thing that you're gonna do, upon that thing that you're about to do, about anything that you're gonna do. Chochote ambacho unachotamani kufanya, ina maana ya kwamba favor ya Bwana inapokuwa, ina maana ya kwamba mbingu ya Bwana inashuka, na mbingu ya Bwana inaposhuka, ina maana ya kwamba kila ambacho unachotamania kitatendeka. Hallelujah.
Amen.
Somebody to read.
Esther chapter number 2, verses number 8 to 9, I read by the power of God. So it came to pass When the king's commandment and his decree was heard, and when many maidens were gathered together unto Shushan the palace, to the custody of Hegai, that Esther was brought also unto the king's house, to the custody of Hegai, keeper of the women. And the maiden pleased him, and she obtained kindness of him, and he speedily gave her her things for purification, with such things as belonged to her, and seven maidens which were meet to be given her out of the king's house. And he preferred her and her maids unto the best place of the house of the women.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananieleza ya kwamba Esther alikuwa tu mtu wa kawaida, alikuwa tu mtu ambaye ango yake anaitwa Mordekai, alikuwa gateman. Haleluya, alikuwa gateman katika palace ya mfalme. Na wacha nikwambie mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba Esther alipata favor mbele ya Hegai. Hegai alikuwa ni ayunaka ambaye anayetengeneza mabinde, kwa maana wafalme wakati ule walikuwa wana paredi wasichana wadogo ambao ni bikira, ambapo wakati ule anachagua the best ambaye anayetaka akawe malkia.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Esther alipoonekana mbele ya Hegai, akapata favor pamoja na Hegai, akamtengeneza na akampatia watu ili ya kwamba wakamrembeshe, ili ya kwamba akapendeze. Wacha nikwambie mpendwa, ya kwamba unapopata favor ya Bwana hauwezi ukajuta kamwe, kwa maana favor ya Bwana ina maana ya kwamba mbingu inakutetea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Esther akawa tu msichana ambaye ango yake alikuwa ni getman, akatoka kukuwa msichana wa getman, akapanda katika kiti, akakawa malkia wa Susa. Wacha nikwambie mpendwa, ya kwamba Bwana anakuinua, ya kwamba Bwana anakupatia favor, ya kwamba Bwana anakupatia favor mbele ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Esther akapata favor, na Esther alipopata favor akatengenezwa, akarembeshwa. Aliporembeshwa hata akapendeza mfalme. Alipopendezwa mfalme, wakati mfalme alipokuwa anachagua, akachagua Esther. Wacha nikwambie mpendwa, huenda pengine unatafuta kazi, wewe ndio utakayekuwa umechaguliwa katikati ya watu wengi. Pengine wanatafuta mtu mmoja ambaye utakuwa ni wewe, na favor ya Bwana itakuwa pamoja nawe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema Esther akapata favor, na alipopata favor akaweza kutengenezwa, akaweza kurembeshwa, akaweza kurembeshwa, akafanywa mtu mkuu. Wakati mfalme alipoandaa hawa wasichana, mfalme akachagua Esther, Esther akakuwa malkia. Wacha nikwambie, kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anaitwa Hamana, akatamani kuwaua, akatamani kuwaua Israeli. Alipotamani kuwaua Waisraeli, wacha nikwambie mpendwa, kwa sababu ya favor ya Mungu na Esther akaokoa Waisraeli katika Susa. Na wacha nikwambie mpendwa, hata wakati huu wa korona Kenya, wakati huu korona itakuja na korona itapita, na favor ya Bwana itakuwa nawe, utakuwa hai. Haleluya!
Amen.
Kenya kwa wakati huu tuko katika wakati mgumu wapendwa. Kuna watu wamepoteza kazi. Juzi nilikuwa nikichota maji mahali hapa tu juu, na ndugu yangu mmoja akaniambia, "Pastor, kuna ndoa mingi zimevunjika kwa wakati huu wa korona." Na akaniambia, "Unaona huyu jirani wangu huyu alifukuza bwana kwa maana bwana hakuwa na kazi."
Na akamwambia kwamba huwezi kuja, mimi siwezi kulisha mwanaume. Na akafukuza bwana tu, kwa sababu bwana alipoteza kazi. Na bwana huyo akamwambia nashukuru. Alimshukuru tu kwa kumfukuza. Now let me tell you, alipomshukuru ameshamlaani. Na hata yeye hatapata amani, kwa sababu huyu ndugu anasema ya kwamba alimshukuru tu, kwa maana alimfungia vitu zake na akamwambia sikutaki tena, mapenzi yangu na wewe yameisha.
Yalikuwa ya kazi.
Kwa hivyo hayakuwa mapenzi ya kawaida, yalikuwa tu ni strange love. Hallelujah. Strange love. It was not ile mapenzi ya Mungu ya wawili kuishi kwa pamoja. Yalikuwa ni mapenzi ya pesa. Na wakati huu ambapo vijana na ndoa mingi za vijana zinapopitia katika challenge mingi, I want to pray to God ya kwamba let the favor of the Lord be upon young men and women, ya kwamba hawataona mabaya, kwa maana wakati ule wa kuweza kufanya harusi unasema kwa mazuri na mabaya ndoa yetu itasimama, kwa mazuri na mabaya kifo kitatutenganisha. Hallelujah. You love your husband, you love your wife just as she is or just as he is. Hallelujah. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni upendo wa hakika.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Labor without favor is a struggle. Hallelujah.
Amen.
Labor without favor is a struggle. I want to tell you that wana wa Israeli wakati ambapo hawakuwa na mfalme wa kuweza kuwaongoza, they were struggling, hallelujah, struggling in everything until the time wakasema ya kwamba na Bwana atatusaidia, na Bwana akatusaidie. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wapendwa, wakati ambapo utakapofika na kusema Bwana atusaidie, ataweza kushuka. Wakati umefika kama taifa la Kenya tukaweze kumulilia Mungu. Kama kutakuwa na watu wa kuomba, na Bwana ako mbinguni atajibu ya kwamba Kenya ikapate kupona, ya kwamba Kenya ikapate kusimama, ya kwamba ndoa zikapate kusimama. Haleluya!
Amen.
Shetani katika wakati huu sana sana anapika ndoa.
Yeah.
Ndoa katika wakati huu ndio ziko katika hatari. Na wakati ambapo shetani anapotenganisha wanandoa, anajua ya kwamba amewin. Hallelujah. I pray that amongst us, ya kwamba hakuna yeyote atakayetengana na mume wake wala mke wake katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba ndoa zenu zitadumu, ya kwamba ndoa zenu zitadumu, ndoa zenu zitadumu katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zenu zitakuwa na matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Na kataa pingamizi ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Kama nabii juu ya maisha yako, ninatamka baraka katika jina la Yesu.
Amen.
The blessings of the Lord makes one rich and adds no sorrow. Somebody to read for me Judges 6:6. In the book of Judges 6:6. Favor means heaven comes in your rescue. Heaven comes in your rescue. Ya kwamba heaven comes to help you. Heaven comes to help you. Judges 6:6.
Judges 6:6 nitasoma. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli waliteswa sana katika mikono ya Wamidiani, na Waisraeli wakamulilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwambie mtu mulilie Bwana.
Mlilie Bwana.
Mwambie tu mtu mulilie Bwana.
Mlilie Bwana.
Maandiko yanasema Waisraeli waliteswa na Wamidiani, na tunajua ya kwamba kuna pepo la korona, kuna tena lingine limekuja.
Kuja linaitwa ya kwamba ana Indian variant. Sijui kama huko kwa habari India watu wanakufa kama ndege. Mtu anatembea tu kwa barabara hivi ameanguka na amekufa, mpaka watu wamezika. Na unajua India wanachomanga miili, mahali pa kuchoma kumejaa. India watu wanakufa, my friend. More than 3,000 people are dying per day. Na wengine hata hawahesabiki kwa maana kuna wengine wako mashambani. Mahospitali zimekosa oxygen. Wamekosa mahali pa kuweza kuweka wagonjwa India. Just imagine kwa siku infection ya corona inafika 360,000 per day. Saizi tuko na watu ambao wako na corona India, more than 20 million people are infected with corona. People are dying and people are dying mercilessly. Hallelujah. But it needs somebody ambaye atakayesema ya kwamba India wameteseka ya kutosha, India wameteseka ya kutosha. Mtu ambaye ataenda kwa magoti aseme ya kwamba India wameteswa na corona na kumwambia Bwana, shusha uponyaji. Haleluya.
Amen.
Kenya tumekuwa na wakati ambapo umekuwa mgumu, wakati ambapo tulikuwa katika lockdown ya mwezi mmoja. Hakuna wafanyabiashara walienda hasara, wafanyabiashara wengi walifunga biashara, wachungaji wengi walifunga makanisa, wakauza vyombo za kanisa na wakaenda, kwa maana there is no hope. But let me tell you this, my friend, when you have the favor of God, you will not close your business.
Amen.
You will not close your business in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Because when the favor of God is with you, somebody to read for me in the book of Luke. In the book of Luke, chapter number 1, chapter number 2, verses number 52. Tunaona ya kwamba huyu mama anaitwa Maria. Na pia unaposoma chapter number 1 of Luke verses 25 and 26, somebody to start there in chapter number 1.
Number one verse.
25 and 26.
Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 25 na 26. Nitasoma kwa Kiswahili. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Malaika akienda Galilaya katika mji wa Nazareti, alienda kuspecifically kwa ajili ya Maria. Somebody to read 52 of chapter 252. Maria anasema ya kwamba I am favored amongst women.
Chapter number 2, verses number 52. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Oh yeah. It's a little bit nyuma kidogo. Let's go back to where it says Maria anasema ya kwamba I am favored amongst women. Hiyo nyingine ni ya Yesu. Go a little bit behind. Bwana Yesu asifiwe. Maria akasema ya kwamba I'm favored amongst all women. Na akasema Bwana amenijalia. Haleluya. Na ninaomba ya kwamba mchana wa leo Bwana akakujalie ya kwamba favor ya Bwana iwe pamoja nawe. Haleluya. Ya kwamba favor ya Bwana haitalete majuto ya aina yoyote, ya kwamba favor ya Bwana italete furaha. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Maria. Maria, nilipoenda kwake kuombea huyo Huyo msichana anaitwa Briella Amani. Nilimuuliza Maria, Briella inamaanisha nini, lakini hakuniambia. I searched on my own. Inamaanisha ya kwamba Briella inamaanisha inatokana na jina la Kiebrania na lina maana ya kwamba a woman of strength, mwanamke mwenye nguvu. What a name, hallelujah. Na nikasema ya kwamba na Amani awe msichana mwenye nguvu na msichana wa Mungu, hallelujah. Na nikasema ya kwamba na amani ya Bwana iwe juu yake siku zote, hallelujah. Kwa maana it is a good name, and that's why ninasema kila mara wakati ambapo uko mjamzito, muulize Bwana ya kwamba Bwana umenipa baraka, na utafute jina ambalo utampa mtoto. Utapea mtoto jina, kumbe unapea mtoto jina ambalo halina baraka, jina la kiuchawi, jina la wachawi, na huyo mtoto atakuwa mchawi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu huko kwetu anaitwanga Kuremu. Sijui wale Waluhya wanajua kuremu ni nini. Kuremu inamaanisha ni nyoka. So wewe unakuwa very frank enough, unapea mtoto jina la nyoka, na nyoka unajua ya kwamba nyoka ni mbatili, na nyoka anatumikanga kama pepo. So ina maana ya kwamba huyo mtoto pepo litakuwa linamtawala siku zote, unless that child is delivered in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Meipata? It's just in Luke chapter 1. Praise the name of the living God. Hallelujah. Let the favor of God locate you wherever you are. Hallelujah. Let the favor of the Lord locate you wherever you go in Jesus' mighty name. Ya kwamba mahali popote unapoenda, ya kwamba favor ya Bwana ikakulocate. I declare and I decree ya kwamba hautajuta katika jina la Yesu. Hata wakati huu ambapo watoto wanafungua shule, I want to tell you ya kwamba watoto wako hawatakaa nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako hawatakosa karo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watoto wako watapata favor mbele ya Bwana, na wewe mzazi utapata favor mbele ya Bwana na utapata school fees katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen. 48.
Can you read for us?
Luke chapter number 1, verses number 48. Nitasoma kwa Kizungu. For he had regarded the low estate of his handmaiden. For behold, from henceforth all generations shall call me blessed.
Hallelujah. Vizazi vyote vitaniita nimebarikiwa wa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Just imagine this woman anasema ya kwamba nimebarikiwa na vizazi vyote vitaniita mbarikiwa wa Bwana. Hallelujah. Nataka ufanye hivi mpendwa. Siku hizi watu wengi akisalamiwa anasema ya kwamba mimi ni mzima. Na siku hizi wanasema ya kwamba wanasema amen.
I'm blessed.
Unamsalamia mtu na anasema amen, na hata hajajua ni nini anasema amen. Badala aseme ya kwamba I'm blessed and favored of the Lord. Wacha your salutation ikawa ya kwamba I'm blessed and favored of the Lord. Hallelujah. Kwa maana kile unachotamka ndicho kitakachofanyika. Hallelujah. Wakati ambapo unasema ya kwamba I'm blessed and favored of the Lord and you say amen, and that means ya kwamba umesema ya kwamba na iwe hivyo. Hallelujah. Wacha our salutation ikawa ya kwamba I'm blessed and favored of the Lord, and your blessings will never be tempered by anybody. Hallelujah.
Amen. Power of confession.
Because whatever you confess, it will be. In the book of Job, chapter number 22, verses number 28, the Bible says, you're going to declare a thing and it shall be. You declare a thing and it shall be. That means that whatever you declare and whatever you declare, it shall come to pass. Chochote utakachotamka kitakuja kuwa vile ambavyo umetamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha wana Grace Prevailing Ministry, let our salutation be that I am blessed and favored of the Lord.
Amen.
Ninapokupigia simu, Ninataka nisikie haya maneno. Unasema ya kwamba mtumishi wa Bwana, I'm blessed and favored of the Lord. Hallelujah. Because when you say that I'm blessed and favored of the Lord, when I say amen, inamaanisha ya kwamba kama mtumishi wa Mungu ninakubaliana nawe na kukubaliana na mbingu na kila ambacho umetamka kinafanyika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let it be your salvation. Maria akasema ya kwamba nimebarikiwa kuliko wanawake wengine wote, na wanawake wote wa kizazi hiki wataniita ya kwamba nimebarikiwa. Hallelujah. And all this generation will call you blessed. Hallelujah. And the favor of the Lord shall be upon you all the days of your life. Psalms 90 verse 17. Psalms 90 verses number 17. Verses number 17, the Bible says, "And let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish the work of our hands upon us. Yeah, the work of our hands establish thou it." Praise God.
Amen.
Mtu anisomee kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili nitasoma. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Uzuri wa Bwana uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu itathibitishwa na nani? Na Bwana. Kazi ya mikono yetu itathibitishwa na nani? Na Bwana. Hakuna mtu mwingine. Na wewe lazima useme na uzuri wa Bwana uwe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Also in Psalms chapter number 5 verses number 12. Somebody to read. In Psalms chapter 5 verses number 12.
Psalms 5 verse number 20, number 12. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
Bwana atakurudishia radhi kama ngao. The favor of the Lord will be your shield. Hallelujah. The favor of the Lord will be your shield. Bwana atazungusha favor yake na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba unapokuwa na favor ya Bwana hautajuta katika maisha, mpendwa, kwa maana Daudi anaandika maneno haya, na anapoandika maneno haya anasema ya kwamba favor ya Bwana inapokuwa juu ya maisha yako hautaweza kujuta. The Bible says, "For thou, Lord, will bless the righteous with favor, will thou compass him as with a shield." The favor of God.
Amen.
God will compass you with a shield. The favor of God will compass you like a shield as you trust and believe in God. As you trust and believe in God. In the book of Psalms chapter 30 verses number 5, katika Zaburi 35 maandiko yanasema ya kwamba kusononeka na huzuni itakuwa ni ya usiku tu, lakini kukikucha kutakuwa na amani na favor ya Bwana. Wacha favor ya Bwana ikakulocate mahali popote ulipo, ya kwamba yale majuto ambayo umepitia ni ya muda tu mpendwa, kwa maana haiko permanent katika maisha yako. Yale majuto ambayo umepitia, yale majaribu ambayo umepitia, somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Yale majaribu ni ya muda, ya kwamba is coming, the time has come and is now that the God of heaven gonna favor you. Hallelujah. In the book of Psalms 84 verses number 11. These are the things that David was declaring. And I want you to declare these things upon your life, that may the favor of the Lord locate you.
And when the favor of the Lord locates you, your life will be sweet. There will be no sorrow in the name of Jesus Christ. Psalms 84:11, the Bible says, "For the Lord God is a sun and a shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will be withheld from them that walk uprightly." Ha, ha. Hallelujah. If you walk uprightly with God, there is nothing that will be withheld in your life. Hallelujah. There is nothing that will be withheld in your life when the favor of God is with you and when you walk rightly. And kwa hivyo ina maana, wapendwa, ya kwamba wacha tukatembee katika utakatifu wa Bwana, wacha tukatembee katika haki ya Bwana. Tunapotembea katika haki ya Bwana, ina maana ya kwamba maisha yetu hayatajuta, hatutajuta kamwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How can you obtain favor very quickly? How can you obtain favor? Favor tu haikujangi hivi hivi. It is obtained in a manner.
Oh, yes.
How can you obtain favor? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
How can you obtain favor? Number one, we must love God. Luke chapter 1, verses 28, and Proverbs chapter number 3, verses 1 to 4. Somebody to open Luke 1:28 very quickly. And another one to open Proverbs chapter 3.
Luke 1:28. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Salamu uliyepewa na Mungu, anasema nini?
Uliyepewa neema, Bwana yu pamoja
Uliyepewa na neema, Bwana awe pamoja nawe. Haleluya.
Pamoja nawe.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba unapompenda Mungu, favor ya Bwana itakuwa pamoja nawe. When you love God. In Proverbs 3:1 to 4, the Bible says, "My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandment. For length of days and long life and peace shall they add to you. Let not mercy and truth forsake you. Bind them about your neck, write them upon the table of thine heart. So shall thou find favor and good understanding in the sight of God and man." When you love God, you will find favor before men and before God. So that means that when we love God, the favor of God will locate us.
Oh, yes.
Will locate us in the market. Unajua saa zingine unaweza enda sokoni kununua vitu, alafu unauliza tu mtu mzuri ya kwamba unamuuliza swali kwa ajili, anakwambia kama hautaki enda, wacha nenda. Hiyo ina maana ya kwamba hauna favor na wanadamu. Na unapojibiwa vibaya, amka tu na uende, kwa maana unapojibu next, mtaanza kujibizana na itakuwa ni vita. Hiyo umwambie tu mwanzo ya kwamba Mungu nipatie favor mbele ya wanadamu, kwa maana hiyo ina maana ya kwamba hauna favor. Lakini unaweza uliza mtu swali akujibu kwa furaha. Hiyo ina maana ya kwamba uko na favor na Mungu na wanadamu.
Amen.
Anakwambia, "Dada yangu, hivi vifaa zangu ama hii vifaa zangu ni mzuri, ukienda kukitumia utatamani kurudi tena." Hiyo ina maana ya kwamba you have the favor of God, you have the favor of men and the favor of God.
Oh, yes.
Anapokupatia, anakupatia na nyongeza, anasema ya kwamba hiyo nyongeza ina maana ya kwamba anakuambia go, go and come next time. And next time unapoenda hautaenda kwingine, because you know that that person loves you and the love of God has that person. Kuna watu wengine wanajua biashara na kuna wengine hawajui biashara. Anakuongelesha tu vile anataka. Na mimi nikiwa Wamela, ukiniongelesha vile unataka, Hata nikienda buchari, nikwambie usinikatie nyama ya mafuta na mafupa. Na ukiendelea kukata mafupa tupu na mafuta, nitawacha na naenda. Naenda mahali ambapo mtu atanitreat aone ya kwamba I'm from a royal family. Hallelujah.
Amen.
Unikatie kitu nikienda kukunywa supu, at least nitafurahi. Sio nikatie mfupa. Nikiatia mfupa kwani mimi ni umbwa nitakula mfupa? I can't accept. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 2, love people. Unaweza enda mahali kununua kitu na mtu akutusi. Unajua Wakenya tuko na tabia ya aina gani? Anapokutusi na wewe pia unaanza matusi. Na unajua siku hizi watoto wanatusiana kiparagoto sijui nini. Na alafu mwingine naye anarudisha na ile majibu ingine kali zaidi. Sasa unapata watu wazima pia, nyinyi watoto wanajifunza kwa watu wazima.
Yeah.
Anakuona wewe unatusiana, wewe unafikiria huyo mtoto atakosa kutusiana? Atatusiana tu kwa maana ameona ya kwamba that is the culture of life. Bwana Yesu asifiwe. Love people. Mathayo 25:34 na 40. I want to finish. Also in the book of Ruth chapter number 2 verses 11 to 12. Unaposoma Ruth chapter 2 11 to 12, maandiko yanasema ya kwamba Ruth alipendezwa mbele ya Boaz. Na alipopendezwa Boaz akampenda Ruth mpaka mwisho akakuja kufanya nini? Akamuoa na akawa mke wake. Unasikia maneno gani anasema mahali pale? Maneno ya mahali pale inasema ya kwamba tulisikia habari zako, ulikuwa mwema kwa mama yako mkwe Naomi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba watu watakupenda kwa sababu ya ile upendo ulio nao kwa wengine.
Yes.
Kwa hivyo Ruth akapendwa na Boaz kwa sababu Boaz alisikia habari njema, akasema ya kwa habari njema inasema ya kwamba Ruth alimpenda mamake mkwe hata wakati ambapo alikuwa amefiwa na watoto wake. So akapata favor mbele ya nani? Mbele ya Boaz. So ina maana ya kwamba wapendwa, kanisa la Bwana, penda tu watu. Kuna mtu mwingine siku moja akaniambia, "Pastor, mimi nakuchukia tu." Nikamuuliza, na alikuwa mshirika wangu miaka michache iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikumchukia. Mimi nilimpenda tu nikihesabu ni mtoto wangu, kwa maana katika nyumba uko na watoto wakorofi na watoto wazuri.
Yes.
Na wewe sema ya kwamba kwa sababu huyu ni mkorofi, huyo sio wangu.
The Absalom son.
The Absalom son. Unajua huko kwetu Uluyani wazazi wanakuanga wabaya. Baba akiwa wa nyumba, mtoto akiwa mkorofi ama mjinga shuleni, anasemanga mtoto mjinga kama mama yako. So anahesabu mama mjinga, na yeye ndiye anamuoshea nguo, yeye ndiye anampikia, yeye hajui kutengeneza kitanda, yeye hajui kuosha nguo, hajui kuenda kuchota maji mtoni. Na huyu mama anaenda anachota maji, amewekelea kwa mgongo, wengine kwa kichwa, analeta anafua, analeta anapangusa nyumba, anaosha vyombo, anapika chakula, unakula. Alafu wewe unaita watoto mjinga kama mama yako. Is that the love of God and the love of people?
No.
Hallelujah. I desist from such a damu ya watu wanaotusiana katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba na wewe pia ukadesist katika damu ya kutusiana.
Yes.
Unapata mama tu mzuri, umezaa mtoto. Kuna watu wanatamani kuwa na watoto, lakini wewe Mungu amekupatia watoto, alafu unapata mama anatusi mtoto, mbwa hii, ng'ombe hii, Kasia.
Kasia.
Alafu wewe umebarikiwa na hawa, unaanza kuwaita ng'ombe na kasia, na kuna mtu tu anatamani tu akapate tu baraka ya mtoto. Kuna mtu tu amelia miaka mingi anasema Mungu nibariki na mtoto. Ungekuwa kama Hana. Hana akatusiwa na Penina, akatusiwa. Lakini yeye hakufanya nini? Hakutusiana. Akalia mbele za Bwana. Akasema, e Bwana, wacha tu favor yako iwe pamoja nami, ukafungue utumbo wangu wa utasa, e Bwana, ili ukanibariki tu na mtoto, na unaponibariki na mtoto, nami nitakupa huyo mtoto. Na Hana Akabarikiwa na Samueli, akabarikiwa na Samueli na akampeleka kanisani. Alipopeleka kanisani, akapeleka na sadaka.
Yes.
That's why tunaambianga wazazi, unapolete mtoto akawekewe wakfu na kuwekewa mkono, leta na sadaka.
Yes.
Na anapoleta na sadaka, huyo mtoto atapata favor mbele ya wanadamu na Mungu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Samueli akapata favor mbele ya Eli na mbele ya watu wanakuja kanisani, kwa maana alipelekwa kanisani akatumike wapi? Kanisani. Haleluya.
Amen.
Sisi kama Waluhya, unapozaa mtoto wanakuambia chukua huyu mtoto upeleke shangazi ndiye ananyoa. Unapeleka mtoto hiyo nywele anaponyoa anapeleka wapi? Ati placenta mtoto akizaliwa Nairobi, unaenda unaweka ile placenta ati iende itupe huko nyumbani kwa choo.
Ishindwe katika jina.
Ishindwe katika jina la Yesu. Your destiny ya mtoto wako imekuwa secured wakati ambapo mmempeleka katika madhabahu ya Bwana na anabarikiwa mbele za Bwana. Hatahitaji mtu kumnyoa na hatahitaji mtu akakuja akalete sheria ya kikaucha ya kwenu. Haleluya! Kwa sababu amewekewa mikono mitakatifu.
Amen.
Mimi niliambiwa ya kwangu placenta. Unajua nilizaliwa siku ya Jumapili na nilizaliwa siku ya baraka, kwa maana ilikuwa siku ya kuabudu. Wananiambia ya kwamba mama yangu ananiambianga ya kwamba walisema iende ikazikwe nyumbani, lakini nilizaliwa katika uwanja wa hospitali na ilizikwa kule kwa hospitalini mahali wanatupanga zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi sikunyolewa na mtu yeyote, nilinyolewa na mama yangu na hakufuata mila na tamaduni. Praise the name of the living God.
Amen.
I'm not talking about the children dedication, but I'm talking about the love of God and loving people. Number 3, hate what God hates. Chukia kile Mungu anapochukia. Kama wewe ni msharati, Mungu anachukia washarati. Chukia usharati. Kama wewe ni mzinzi, chukia uzinzi. Kama wewe ni mwizi, chukia wizi, kwa maana Mungu anachukia wizi. Nikisema hivyo unajijua. Wewe ukiwa umekula fungu la kumi, wewe ni mwizi.
Yeah, more than a robber.
More than ule mwizi anayeiba na nini? Na bunduki.
Yeah.
So ninaposema wewe ni mwizi, Mungu anachukia wezi. Anza kujiangalia ndani yako na kesho uweze kujievaluate na useme ya kwamba nitapeleka fungu langu la kumi kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapopeleka unabarikiwa. Wacha nikwambie, tulikuwa kazini. Just forgive me kwa kuweza kuwa prolong hii service. Jana tulipokuwa kazini, kuna rafiki yangu mmoja ni Masai. Na huyu rafiki mmoja tulipokuwa tuna discuss, anasema huyu mzee mmoja alikuja kanisani kwetu. Na huyu mzee alipokuja kanisani alikuja kulalamika mbele ya pasta. Anasema anaamkanga usiku wa manane, anapeleka mkono namna hii, anakosa mke wake kwa kitanda. So alikuwa anakuja kushtaki mke wake kusema ya kwamba mke wake sio mwaminifu. Lakini siku moja kabla ya kuja kushtaki mke wake, anasema aliamka usiku wa manane akatafuta ndani ya nyumba. Kumbe mama anaamkanga asubuhi hiyo asubuhi na mapema, anaenda kujificha kwa karumu kamoja, anapiga magoti, anaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema ya kwamba nilienda na nikaenda nikafungua mlango polepole, kwa maana nilikuwa nimechukua njora. Nilikuwa nafikiria kwamba kuna mtu mwingine ako katika hiyo room. Nilikuwa nimejitayarisha kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akaenda polepole polepole, akafungua polepole, akaangalia, akapata mama ako katika magoti, hakuwa anaomba na sauti kubwa, anasema tu mama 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 mama. Akasema nikashindwa, huyu mama anafanya uchawi ama nini? Alafu alipomsikia anataja jina la Mungu, kumbe alikuwa anaomba. So huyu mzee akaenda kanisani ambaye ni mwezi huu umepita, akasema nilikuwa, kumbe promotion ambayo ninayopata kazini ni promotion ya mama huyu kwa magoti yake. Haleluya! Akasema ya kwamba fungu langu la kumi nitapeana.
Amen.
Na akaanza na ng'ombe, alikuwa na ng'ombe sijui karibu 300. Akasema ya kwamba fungu la kumi ya hizo ng'ombe ni ngapi?
Wakamwambia ni 30. Akasema kujeni. Akaita wazee wa kanisa, chagueni zile nzuri katikati ya hizi. Akapeana.
The best.
Na akapeana the best. Hallelujah. Akapeana the best. Anasema ya kwamba na sitakosa kutoa fungu langu la kumi tena, nitakuwa natoa fungu langu la kumi. Na anasema ya kwamba alipotoa fungu lake la kumi la ng'ombe, anasema ya kwamba kuna jirani yake ambaye ni mzungu, yani hapa tu Gurunga, jirani yake ni mzungu, alikuwa na ranger amefence na ilikuwa na nyasi mingi. Huyu mzungu akakuja akamwambia mzee, ninaona ng'ombe zako wakati huu ni wa kiangazi, naona ng'ombe zako zinakonda, lete ng'ombe zako zikakule huku kwangu. Na anasema ya kwamba wakati ng'ombe zilienda kwa ule mzungu, watoto wake pia walianza kuwa kama wazungu, wanakula kama wazungu, ng'ombe zinakula kizungu, maji wanakunywa kizungu. Haleluya! Kwa sababu ya fungu la kumi tu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mpendwa, unapokuwa mwaminifu na kutoa fungu lako la kumi, ina maana ya kwamba baraka za Bwana ambayo ninayozungumzia leo hii, that is what we call favor. Hallelujah. You will be favored by men and be favored by God.
Yes.
Ushuhuda wa huyu mzee ulinijenga jana. Wanasema ya kwamba majirani zake wote ng'ombe zilikufa, lakini za huyu mzee hakuna ng'ombe ilikufa wakati wa kiangazi, kwa sababu ya fungu la kumi tu.
Yes.
Niliwapa tu tena stori moja kule Kitale. Kuna mzee alikuwa anapanda eka 100 za mahindi, baadaye havuni kitu chochote. Akaenda kanisani akaweka nadhiri na kanisa, anasema nimepanda siku mingi na sivuni. Anasema mimi ninafanya hivi, ninaenda kupanda shamba langu. Anasema hii laini ni yangu, hii ya pili ni ya Mungu, hivyo hivyo. Na wakati ilipofika kuvuna, alitoa laini zake akawacha za nani? Za Mungu. Na alipotufanya hivyo mwaka ule alivuna maradufu. Akaita kanisa, alikuwa very faithful. Kanisa likakuja likavuna. Hivyo ndio ilianza mwanzo wa mafanikio yake. The favor of God. The favor of God.
Yes.
Baraka za Bwana. Revelation 2 verses number 6. Chukia kile Mungu ambacho anafanya nini? Anachukia. Na upende kile Mungu anachopenda. Quickly, if you are there, just read for me because our time is fast spent.
Revelation 2 verses number 6. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
Wewe kama mtumishi wa Mungu unapochukia matendo ya Nikolai, unajua ni watu gani? Walikuwa watu wa kukula fungu la kumi, wanakula mbegu, wanakula pia first fruit, wanakula offering, wanakula mpaka kila kitu. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu John akasema ya kwamba aliwachukia kwa sababu ya tabia zao mbaya. Na pia Mungu akasema ya kwamba mimi pia nami nimewachukia Nicolaitans. Na wewe pia unapokuwa ya kwamba mtu mzuri uchukie tu mambo Mungu anachukia, utabarikiwa na Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utabarikiwa na Bwana. Hate what God hates. 4, give gifts and offering. Genesis 4:4. Kuna watu ambao wanapoleta kanisani, nilikuwa nasikia mahubiri ambaye yalikuwa ni ya Francis Oracle of Mountain of Deliverance Nakuru. Asubuhi, ilikuwa jana usiku. Jana usiku anasema ya kwamba watu wengine ikifika mwisho wa mwezi hafikiriangi mambo ya Mungu, anapangianga tu vile anafanya budget ya nyumba, anatangulisha kukula kuliko Mungu. Anasema watu kama hao wanapatanga majuto na taabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao watakaotafuta uso wake. Na katika kitabu cha Methali anasema umpende Mungu na mali yako yote. Watu hawabariki kanisani. Somebody can tell me the time. I will be finishing in the next 15 minutes. I will just ask for your pardon, to pardon me for taking long, because our time, we need to be finishing now. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I loved it.
Read in the book of Genesis chapter 4 verses number 4.
Genesis 4:4. And Abel he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and his offering.
Just imagine. Ndio maana tunakwambianga mwaka ikianza, lete first fruit yako. Na unapoleta first fruit yako utapata favor mbele za Bwana. Mwaka ikianza, that's our culture. Ukiwa mfanyabiashara, ile interest yote ambayo umepata lete. Na unalete mbele za Bwana, hauletei mchungaji. Na ukisema umeletea mchungaji hautabarikiwa. Umepelekea nani? Umepeleka your first fruit before God. That's why in the book of Genesis 8:22 inasema ya kwamba kama kunavyo kupanda pia kunayo kunini? Kuvuna. Somebody to read. Let's be sincere what the Bible says.
Genesis 8
22.
Genesis chapter number 8 verses number 22. Nitasoma kwa Kiswahili. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hiyo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Maandiko yangu ya Kizungu inasema, while the earth remains, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease.
Shall
Praise God.
Amen.
Give gifts and offering. When you give gifts and offering, you will never, never, hautaweza kushindwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba sisi wakati wa Easter tulikuwa tupeleke vyakula vyetu na manguo kwa watoto mayatima, hatukufanya. Nilikumbushwa na mtu juzi akanieleza, Pastor, hii project ya kuweza kuwahudumia wa mayatima iliendaje? Na nikasema nilingoja watu walete, lakini tulikuwa tumeongea juzi na mke wangu, tukasema ya kwamba hata kama watu hawatakuwa wameleta, sisi yetu tutapeleka mwezi huu. Whatever little that God will bless us, we will give it to the poor also to eat. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna manguo sisi tuliweka tukasema tunangojea tena manguo zingine ndio tuchanganye tupelekee pia watoto mayatima, na tumengojea watu kuleta hawajaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giving gifts. Genesis 32:5. Genesis 32:5, the Bible says, and I have oxen and asses, flocks, and men servants and women servants, and I have sent to tell my Lord that I may find grace in the side. Amen. Haya yalikuwa ni maneno ya Yakobo. Yakobo anasemaje? Ninazo vitu vyote, nimetumana. Nimefanya nini? Nimetumana ili nikapate tu favor ya Bwana. Wewe umefanya nini kama mpendwa? I want to pray and I believe that God is going to give you favor. Hallelujah. Number 5, be faithful. How many of you are faithful? Very few. Unaposoma Genesis 6 verse 7 inakuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Noah alikuwa very faithful and God accorded him righteousness. Number 6, be righteous or blameless. When you read in the book of Matthew chapter 6 Verses number 33. Maandiko inasemaje? How many of you know that verse of the? What does it say? Tutafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haya yote yatafanya nini? Yatatufuata. Ni nini ambayo itatufuata?
Other things.
Other things, the blessings of the Lord, the favor of God. Seek ye the kingdom of God and be righteous, be faithful, be blameless, and other things shall follow you. In the book of Psalms, chapter 5, verses 12. Psalms 5:12, very quickly. Very quickly, 5:12, the Bible says, "For thou, Lord, will bless the righteous with favor, will thou compass him as with a shield." Mungu atabariki watakatifu na favor. May God favor you in Jesus' name.
Amen.
Number 7, be submitted. Many of us are not submitted to the work of God. Kuna wengine ambao hawako submitted to the work of God, but be submitted to the work of God. When you read in the book of Esther chapter 2 verses 15, unapata ya kwamba this lady was so submitted and so submitted to the work of God. Number 8, be humble. In the book of First Peter chapter 5 verses number 5, the Bible says, "Be humble." And when you humble yourself before God and before men, the Bible says he will lift you in due time. Praise God.
Amen.
Unaponyenyekea na Bwana naye atakuinua kwa wakati wake. Kwa hivyo number 9, be honest. Tukue waaminifu tu. Genesis 39. Genesis 39. Unapokuwa mwaminifu, Mungu naye anakuwa mwaminifu kwako. Inaongea kuhusu Yakobo na nani? Na Esau. Yakobo alipokuwa mwaminifu, naye Mungu alimbariki. Amen. Hata kwa ndugu yake Esau. Esau alikosa nini? Alikosa chakula, akauza nini? Akauza baraka yake. Hallelujah. I want to finish with this. I want to finish with this. Favor grows in stages. You have to grow in it. Bwana Yesu asifiwe. Favor grows in stages and you must grow in it. You can't receive it at once. Bwana Yesu asifiwe. God's favor is lasting. Ndiposa katika Luke chapter 2 verse 52 maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa anakuwa as a young man, maandiko yanasema ya kwamba alipata favor mbele ya wanadamu na mbele zake Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati ambapo tunapoendelea katika kila majira katika maisha yetu wapendwa, ina maana ya kwamba wache tukaweze kupokea favor ya wanadamu na favor ya Mungu. Hallelujah. And because of favor, Esther became a queen. Because of favor of God upon Joseph became ya kwamba alikuwa mfungwa and he became the governor of Egypt before Potiphar. Alipata favor mbele ya Potiphar. Hallelujah. And this young man, he had the favor of God akiwa gerezani hadi wakati ule Farao akaweza kumuinua akawa governor in Egypt. Hallelujah. It is the favor of God. David as a shepherd boy, he became a king in the land of Israel. Ina maana ya kwamba Mungu anaweza kuinua mahali popote, mahali ulipo, hata kama hujasoma, Mungu atakupatia favor. Hallelujah. A shepherd boy became a king.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Gideon ambaye alikuwa baba yake alikuwa mganga mganga na mchawi mchawi, maandiko yanasema ya kwamba ali rise up kuvunja miungu ya baba yake, na alipovunja miungu ya baba yake, maandiko yanasema ya kwamba he became a man of valor kwa sababu ya favor ya Mungu. Debora alikuwa mwanamke tu wa kawaida, lakini kwa sababu ya favor ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Debora akainuliwa akafanywa komanda. We will become the commandos of Jesus. Hallelujah.
Amen.
As the favor of God rests upon us, Moses was a stammerer. Mimi nilikuwa stammerer nikiwa bado mdogo. Na sometimes unaona nikiongea, sometimes maneno ingine inakatika kwa sababu ile ulimi ilikuwa nzito. Lakini leo hii Mungu ameweza kuniwezesha, I can speak a little bit fluently kwa sababu ya favor ya Bwana.
Oh yes.
Hallelujah. Moses was a stammerer. Lakini Moses being a stammerer, the Bible says ya kwamba alipata favor mbele ya Farao, akakomboa wana wa Israeli. Kwa hivyo ina maana ya kwamba the favor, when the favor of the Lord is upon you, your life will change for the better. Hallelujah. I celebrate the favor of God upon my life. Kwa maana nilizaliwa kwetu kule, I was a little bit bright in class, but the people bewitched me that I may not rise up. But God has helped me to rise up because of favor. Hallelujah. Na Mungu ameniinua. Mwezi wa 8 nimealikwa kuhubiri kule Nigeria. And I will be flying together with my wife to be preaching in Lagos, Nigeria.
Amen.
Na naamini ya kwamba I don't want to beg and I don't want to brag around, but I know that God will provide.
Amen.
The God of the heavens will provide. Na mwaka ikielekea kuisha, nimekuwa invited pia kuweza kuhudhuria mkutano kule Marekani. And I believe that as the favor of God favors me and men, I know that I will get my ticket. I will get my ticket to and fro. Kuna watu wengi wanatumianga ya kwamba wanatumia mayatima nini hatukuweza kuadvertise ndio wapate baraka. Mimi nikienda Marekani siendi kuadvertise ya kwamba ninasaidia mayatima. Nitaenda kuhubiri habari njema, nikiwa na hela nitaenda kusaidia mayatima wenye wako Marekani. Kwa maana kama ni baraka hata hapa Kenya Mungu atanibariki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatumia mayatima na wajane ili ya kwamba wafaidike. But that is not me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is favor. The benefits of God is favor. God's favor gives recognition and promotion. May you be recognized wherever you are living in Jesus' mighty name.
Amen.
Watu watakuangalia. Hallelujah. Walikuangalia ukiwa mchafu, watakuona ukiwa mtu ambao unameremeta. Umeweka ukiwa msichana ama mama, umeweka ka lipstick mzuri. Eh? Kuna ingine wanawekanga hapa inaitwa aje? Margaret, wewe ndio unafanyanga hiyo kazi. Inaitwa aje hii ya kuweka hapa hivi? Hapa high pencil. Na ingine inawekwa kwa eyelids hapa. Wengine naonanga wanaweka black na ako black. Ana become like hallelujah. Mwingine nilikutana na yeye juzi ameweka blue, ameweka hapa blue, alafu black, alafu huko ameweka purple. Nikamwangalia na nikasema, "Hey God, hii ni urembo, lakini ni urembo wa aina gani?" Mpaka nilikuwa na waiwai kamuuliza ya kwamba, na huyu ukimpata usiku kwa zile disco lights unaweza sema ni pepo ukakimbia. Lakini kuna zile ukiwa black, weka zile colors zenye zinavutia. Weka lipstick nyekundu. Weka wewe ukiwa black, usiweke black. Sasa wewe ni black, umeweka vitu za black, umeweka mpaka kwa macho blue black. Sasa utakaaje? Siweke makeup mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Weka ile makeup mzuri, hata mtu akikuangalia ukipita hapa anaweka tiki, anasema na huyu ameumbika. Zamani zile watu walikuwa wanasema na huyu alitoka mbinguni. Hallelujah. Oh, kwa sababu gani? Neema ya Bwana and the favor of the Lord. Hallelujah. Oh, you will be recognized. Kama watu hawakuwa wanakujua, enda tule kesho, enda sokoni. Siku hizi viatu ziko za 100. High heel. Weka makeup yako mzuri. Asubuhi tembea ka ka ka. Watajua kwa plot ya kwamba wewe uko. Because of the favor of the Lord. When you have the favor of the Lord, you will be recognized in Jesus' name. Watu watakujua. Hata jioni jioni, tafuta tu hata kama ni kaomena, alafu karange tu mzuri, katoe harufu nzuri. Wanajua huyu mtu anakula mzuri. Because of the favor of God.
You will be recognized and you will get promotion. Number two, the favor of God brings restoration. The favor of God brings restoration. Maandiko inasema katika Exodus chapter 3 verses number 2 ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wanapanga kutoka Israeli, maandiko inasema ya kwamba hawakutoka mikono mitupu, walifanya kazi Misri na walitoka na kitu Misri. Hallelujah. Number four, number three, a favor brings honor in the midst of your enemies. Musa aliweza kuheshimiwa mbele ya Farao. Exodus chapter 11:3. And lastly, favor gives possession. Deuteronomy 33:3. Ina maana ya kwamba mahali popote utakapokanyaga, Mungu anaenda kukupatia favor, anaenda kukupatia possession in the name of Jesus. Kama haukukuwa na shamba utakuwa na shamba. Kama haukukuwa na nyumba utakuwa na nyumba. Na maandiko inasema ya kwamba utajenga nyumba na mtaweza kuishi ndani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba favor ya Bwana, hautaweza jenga nyumba ikaweze kuwa nyumba ambayo imewachwa, bali itakuwa nyumba ambayo imebarikiwa na utaishi ndani as you tell the goodness of God and the salvation of God in the land of the living. Praise the name of the living God. I want to pray and I want to pray somebody to rise on your feet. I want to believe that God is going to do a great favor and He is going to favor you and bless you on this day. Inuka tu kwa miguu zako, kwa maana Mungu yuko mahali hapa, anaenda kukubariki na kukuinua. Favor ya Bwana inaenda kuwa juu ya maisha yako. Hautaweza kuitwa tena mtu ambaye anaitwa yakiwa, bali utaitwa mtu ambaye amebarikiwa, ya kwamba mahali ambapo unapoishi, you will be called the favored one of the Lord. As Mary said, "I am favored among men and among women all over." You will be favored wherever you go. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufavor. The favor of God is going to locate you. The favor of God is going to locate you. Your business will never be the same as from today. Your job will never be the same as from today. Because God is favoring you. Because the favor of God is upon your life. Kuanzia leo maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Kuna vitu vinabadilika katika maisha yako, kwa maana Jehova anayabadilisha. Kwa maana Jehova anayabadilisha. Nataka ufunge macho yako tu na ukaanze kutafuta Bwana, ukamwambie Bwana ya kwamba kuanzia leo, funga macho yako tu, inua mikono zako mbele za Bwana, make a declaration before God, because the favor of God grows in stages, and I believe today that the favor of God will locate you. The favor of God will locate you. Whatever you declare, it's gonna happen in the name of Jesus. Whatever you declare, as the Bible says in the book of Job 22:28, you will declare a thing and it shall be. I believe in the word of God that as you declare that thing, it shall be. As you declare this afternoon, as you declare this afternoon, so shall it be. So shall it be in the name of Jesus Christ of Nazareth. I don't know what you wonder. I don't know what you are passing through, but whatever you're going to declare, as you declare before the Lord, as you declare in the name of God, and therefore it shall be as by the word of God. Whatever you declare today, whatever you declare today, and so shall it be by the power of God, by the power of the Holy Ghost. Yes, Lord, yes, Lord. May the favor of the Lord locate you. Wacha favor ya Bwana tu ikakutafute. Watakutafuta watu na watakurecognize. Watakutafuta watu na watakurecognize. Watakuita ya kwamba mbarikiwa wa Bwana. Watakuita mbarikiwa wa Jehova. Wacha tu baraka za Bwana zikaweze kulocate wherever you are. Ya kwamba hautaitwa masikini tena. I declare and I decree upon your life that the favor of God shall be upon your life. The favor of God shall The same, because God is changing your destiny in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Mtambulishe tu Bwana. I put you in front of my enemies.
In the mighty name of Jesus.
You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my enemies. You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my destiny. You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my enemies. You are the all that matters. You are the all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my enemy. You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my destiny. You are the all that matters. You are the all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are the all that matters. You are the all that matters. I make room for two. You and I, Jesus. You are the all that matters. You are the all that matters. I put you in front of my enemies. You are the all that matters. You are the all that matters. Nataka kuomba tu kwa ajili ya watoto ambao wanaorudi shule. Nataka tu kuomba kwa ajili ya watoto ambao wanaorudi shule. Wasonge tu hapa mbele, tuombe kwa ajili ya watoto ili ya kwamba favor ya Bwana ikawe juu ya watoto wetu wanaporudi shule, ya kwamba favor ya Bwana italocate our children as they go back to school in Jesus' mighty name, ya kwamba Bwana atawalinda hata mbele ya maadui. Nataka tu kuombea watoto ambao wanaporudi shule, ya kwamba huyu mwimbaji anasema ya kwamba I put you in front of my enemies, in front of my destiny. I don't know what is your destiny, but I believe ya kwamba watoto wetu destiny yao itakuwa ni destiny iliyo njema. Kwa hivyo tunataka kuomba tu kwa ajili ya watoto ili ya kwamba wanaporudi shule, ya kwamba baraka za Bwana, favor ya Bwana itakuwa juu ya watoto wetu, ya kwamba favor ya Bwana itakuwa juu ya watoto wetu, na watapata favor mbele ya wenzao, na watapata favor mbele ya walimu wao, watapata favor mbele ya board of governors ya shule, ya kwamba hata watakuwa katika rekodi ya wale ambao wameperform mema, na watapata scholarship na baraka za ajabu. Watapata na scholarship, hata bursary watapata katika jina la Yesu Kristo. The favor of God shall be upon them. Inua tu mikono zako mahali ulipo, elekeza tu mikono zako kwa ajili ya watoto wetu, ya kwamba Bwana atawapa favor. Maandiko yanasema ya kwamba na Yesu akasema, "Leteni watoto wadogo kwangu ili ya kwamba nikawabariki." Nami naamini ya kwamba baraka za Bwana zinaenda kumiminika juu ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, inua tu sauti yako, nena maneno mazuri juu ya watoto wetu ili ya kwamba Mungu akawabariki. I want to lay my hands on our children. As I lay my hands on our children, I believe that God is going to bless them as they go back to school. May the favor of the Lord be upon you as you go back to school. May the favor of the Lord be upon you as you go back to school. May the favor of the Lord be upon you as you go back to school. May the favor of the Lord be upon you as you go back to school. In the name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba Yesu aliweza kukua katika favor ya wanadamu na favor ya Mungu, nanyi mkakuwa katika favor mbele za wanadamu na mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wacha mkagrow katika favor in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hamutakosa karo ya kusoma, mutaenda shule na mutasoma katika jina la Yesu Kristo. Naomba wisdom ya Bwana iwe juu yenu, mka acquire the knowledge of God in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I thank you and Father, I bless you. Kwa mzazi, inua tu mkono wako juu. Nataka kuomba ya kwamba favor ya Bwana itakulocate, ya kwamba hautakosa school fees, ya kwamba watoto wako watasoma katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako kwa imani, ukamwambie tu Bwana ya kwamba let your favor locate me in the name of Jesus Christ. May the favor of the Lord locate you, ya kwamba utapata school fees katika jina la Yesu. Utapata school fees katika jina la Yesu. Utapata school fees katika jina la Yesu. Watoto wako watasoma in the name of Jesus Christ. You are blessed in Jesus' mighty name. You are blessed as you go out and as you come in. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you and we bless you, Lord. We worship you because you are greater God. You are mighty and everlasting Jehovah God. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Ghost we pray. Somebody say amen.
Amen.